God,
Yapasa uwe katika nyumba ya Mungu
where the blessings of God add no sorrows,
mle ambapo baraka za Mwenyezi Mungu haiongezi majuto,
than to be in the house of the devil,
na kushinda kwa katika nyumba ya shetani,
where at the end of the day there's a price that you will need to pay.
mwishowe kuna malipo itakupasa.
Look at two things.
Tazama mambo mawili.
In the house of God, it has already been paid.
Katika nyumba ya Mungu tayari ishalipwa thawabu.
Hallelujah.
Amen.
But in the hands of the devil, you will pay.
Lakini mikononi mwa shetani lazima utalipa.
In God's hand, it has been paid by somebody else.
Yaani katika nyumba ya Mungu ashalipa na mtu mwingine.
Hallelujah.
Amen.
So if I were just a somebody, I would take the place where it has been paid for me.
Kama ningekuwa tu mtu, ningechukua neema mle ambapo kushalipiwa tayari.
Hallelujah.
Amen.
Than to carry a burden of somebody and pay for it.
Ama kubeba mzigo wa mtu ambaye nitalilipia.
Hallelujah.
Amen.
And that is why every time you come to the house of God, your heart needs to be full of joy.
Ndio maana wakati wowote ujapo tu katika nyumba ya Bwana pasa wetu na furaha.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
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 There are times when God gives you the ability to praise him. You can praise him like a mad person.
Kuna wakati ule Mungu anakuneemesha tu kumsifu. Basi waweza msifu kama mtu kichaa.
Hallelujah. You can praise God like a mad person.
Unaweza msifu kama mtu kichaa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me speak to somebody who has been bedridden.
Wacha niongee na mtu ambaye tayari amekuwa mgonjwa hali mahututi,
Somebody who was at a point of death.
karibu kufa yani.
And you said, only God, if you can give me another chance.
Na unaongea na Mungu kumwambia kama unganipatia tu wakati mwingine,
If you can return my good health once again.
yani ukaregeshe tu afya yangu tena,
God, I can clap, I can lift my voice in your house just because of you.
naweza inua sauti na kupiga makofi kwa sababu yako.
That is why I want you to prepare your hands. We just want to praise God. We want to give God a mighty shout
Ndio maana nataka ukajiandaa, tunataka kumtukuza na kumsifu Mungu kwa kutuwezesha siku hii.
for being wonderful unto us. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Let the enemy know, hallelujah,
Wacha kila mtu ajue ni hallelujah.
that in the house of God, we are not failures.
Katika nyumba ya Mungu si hatujashindwa.
In the house of God, we are the top and not the tail.
Katika nyumba ya Mungu sisi ni wajuzi wa juu.
In the house of God, we are number one and not the last.
Katika nyumba ya Mungu sisi namba wa kwanza si wa mwisho.
In the house of God, we are more than victors.
Katika nyumba ya Mungu tuko zaidi ya washindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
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 I am come to drive away every fear.
Nimekuja kuondoa kila uoga.
Hallelujah.
Amen.
In the house of God, you are not supposed to be fearful.
Katika nyumba ya Bwana hatupasi tuwe na uoga.
You need to armor yourself with boldness,
Yapasa upate ujasiri,
because your king has already done it for you.
kwa sababu mfalme wako tayari ashakutendea.
Hallelujah.
Amen.
Even though it has not happened,
Hata ingawaje bado haijatendeka,
it does not change the nature of God.
haibadilisha asili yake Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Even though the miracle has not happened,
Hata miujiza bado haijatendeka,
God is still God. Hallelujah.
Mungu baki kwa Mungu, ni vile wa jana, leo, hata na milele.
He's the same yesterday, today, and forevermore. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor that this is not for the faint-hearted.
Ambia jirani yako,
Hallelujah.
amen.
This is for the warriors.
Hii ni ya wenye vita.
Hallelujah.
Amen.
This morning, I don't know what I'm going to share.
Sijui nitaenda kusema nini asubuhi.
Hallelujah.
Amen.
But hold your hand, your neighbor's hand, and tell him that today it's going to be different.
Lakini shika tu mkono wa jirani yako na mwambie tu leo itakuwa tofauti.
Hallelujah.
Amen.
I am not going to live the same way I came.
Sitaondoka jinsi nilivyokuja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 We serve a mighty, mighty God
Tunamwabudu Mungu mkuu zaidi
who will never fail.
ambaye tayari hatashindwa,
God has never failed.
hajawahi shindwa.
In the Bible, there is no one like failure.
Katika Biblia hamna Neno kama kushindwa
in the mouth of the Almighty God.
kinywani mwa Mungu aliyeko mkuu.
Hallelujah.
Amen.
And because you are a child of God,
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu,
Abba Father, my Father, my Father, and your Father, if my Father's word
baba yangu na baba yako, kama neno la baba yangu
does not exist anything like failure,
haimo neno kushindwa, basi wewe si wa kushindwa, ndugu yangu, dada yangu.
then you are not a failure, my sister, my brother. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nelson Mandela once said
Nelson Mandela siku moja akasema,
that how do you judge a person that is successful?
unawezaje kuhukumu mtu ambaye amenawiri?
How do you determine that somebody is successful?
Utapataje kujua mtu ambaye amenawiri?
It is not by the millions the person has.
Si kwa sababu ya mamilioni aliyokuwa nayo mtu,
It is not by the money, many cars the person has.
si magari mengi na mengi aliyonayo, lakini sikiza,
But listen, it is by the many times that person fell down
ni mara mingi na tena mingi jinsi alivyoanguka,
and that person rose up again. Hallelujah.
huyo mtu akubaki kuanguka akainuka juu.
Hallelujah.
Amen.
Therefore, it does not matter how many times you failed.
Haijalishi mara ngapi umeshindwa,
It does not matter how many times you've fallen down.
haijalishi umeanguka mara ngapi,
You fall 3 times, but 4 times you'll rise again.
ndio mara tatu umeanguka, mara nne umesimama,
You will fall 5 times, but 6 times you'll rise again.
ya sita ukasimama tena.
Therefore, this afternoon I stand to tell you, do not look at how many times you've fallen down.
Hata jioni nasimama kukwambia, tutazami mara ngapi umeanguka.
God will give you the ability to stand up.
Mungu atakupatia uwezo wa kusimama,
God will give you the energy to rise again.
atakupatia nguvu ya kuinuka tena,
And you shall go and go and go.
utasonga na kusonga na kusonga.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
There is one thing I believe in my heart.
Kuna kitu ambalo nimeamua moyoni mwangu.
We may be so few,
Ndio tunaweza kuwa wachache, lakini tunaweza kuwa shupavu.
but we can be mighty. Hallelujah.
Amen.
We can be so few, but we can be so powerful.
Tunaweza kuwa wachache, lakini wenye nguvu.
Hallelujah.
Amen.
And what brings power?
Ni nini inaleta nguvu?
Prayer brings power.
Maombi inaleta nguvu.
Hallelujah.
Amen.
When we pray, there is more power.
Tukiomba hamna nguvu.
More prayer, more power.
Katika kuomba kwingi nguvu nyingi.
Less prayer, less power.
Uchache kuomba, nguvu chache.
Hallelujah.
Amen.
So I'm calling upon every brother and every sister.
Naomba kila ndugu na kila dada,
If you know you have the gift of intercessory,
kama uko na karama lile la uombezi,
let us meet after the service.
tukutane tu baada ya ibada.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good and all the times.
All the time. The Lord is good. That one is his nature.
Hallelujah.
Amen.
We bless the name of the living God because God is faithful.
Tunabariki jina la Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Last Sunday, I spoke about something called the prayer of Jabez.
Juma iliyopita niliongea kuhusu maombi ya Yabesi.
There's a gentleman in the Bible that is called Jabez
Kuna bwana pale katika Biblia anaitwa Jabez
that was born through a very difficult time.
ambaye alikuwa anapitia mambo ambayo ni mazito.
Hallelujah.
Amen.
And then the mother gave him the name Jabez,
Kisha mamaye akampatia jina Jabez,
which means pain.
kumaanisha uchungu.
Hallelujah.
Amen.
Then we traveled and we traveled and we traveled.
Tukasafiri, kusafiri na kusonga,
And God was so gracious to us.
na Mungu akatuneemesha kweli kweli.
There is power
Kuna nguvu
in what comes out of your mouth.
kwa lile litokalo kinywani mwako.
Hallelujah.
Amen.
How many believe that?
Wangapi wanaamini hivyo?
There is power in what you speak.
Kuna nguvu kwa lile unalotamka.
Hallelujah.
Amen.
You can speak of good
Unaweza tamka kilioko kizuri na mazuri kufuate.
and good will follow you. And you can speak bad
Unaweza tamka kibaya na hicho kibaya kikufuate.
and bad will follow you. So this afternoon, I want you to tell your neighbor, there is power in what you speak.
After jioni hii nataka ukaambie tu jirani yako, kuna nguvu kwa lile unalolitamka.
So be careful on what you speak.
Makinika kwa lile unalosema.
Be careful on what you say about yourself.
Makinika kwa lile unalosema kukuhusu wewe.
Hallelujah. There are many people that have been blessed because they say, they confess, I'm blessed.
Amen.
Kuna watu wengi wamebarikiwa kwa sababu wanakiri wamebarikiwa.
And there are many people that have been poor because they say, I am poor.
Wengi pia ni maskini kwa sababu wanashinda kunena wako maskini.
Hallelujah.
Amen.
So this afternoon, I want to encourage each and every one of us that whatever you emit from your mouth,
Jioni hii nataka nikuwatie moyo nyinyi wote, lile ambalo unatoa kinywani mwako,
before you speak, weigh the words that you speak.
kabla hujalitamka, wacha ukaliweke katika mizani.
One day, one time,
Siku moja, wakati fulani,
you will reap the words you've spoken.
utavuna ulilolinena.
Hallelujah.
Amen.
Even for parents that are seated here this afternoon,
Hata wazazi ambao umeketi hapa jioni hii,
whatever you speak about your children
lile ambalo unanena kuhusu wanao
are the same ones that you will reap one day.
ni yale yale tu utayavuna siku moja.
Hallelujah. The moment you start telling your son that you are stupid,
Amen. Wakati utaanza kumwambia mtoto wako ya kwamba wewe mjinga,
that word will begin to manifest.
hilo litaanza kuthibitika tu kwake.
The stupidity will begin to manifest.
Basi itaanza kuthibitika
Because God has given us power to speak.
kwa sababu Mungu ametupatia nguvu ya kunena
God has given us authority and dominion to emit every word.
na mamlaka pia ya kuondoa kila maneno.
Hallelujah.
Amen.
So whatever you speak, even when you pray,
Lile ambalo unanena hata ukiomba,
whenever you speak even to your brother or your sister,
ukilinena kwa ndugu yako ama kwa dada yako,
oh, you know, I am suffering and I've been suffering.
nateseka, nishakuwa nikiteseka,
I think I was born to suffer.
nadhani nilizaliwa niteseke.
There is nobody who was born to suffer.
Hakuna yoyote alizaliwa kuteseka.
Biblically, there's none who was born to suffer.
Katika Biblia hamna aliyezaliwa kuteseka.
Because there is somebody who suffered for your sake,
Kuna yule aliteseka kwa niaba yako
so that you may find rest.
ili ukapate pumziko.
Hallelujah.
Amen.
Jesus suffered so that we may find rest.
Yesu aliteseka tukapate pumziko.
Hallelujah.
Amen.
But when we say, when we emit, when we speak, the word we speak has power.
Tukisema, tunapotoa tamko, tunaponena, neno unalolinena liko na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
You know, I come from a poor family.
Wajua natoka katika familia fukara.
It is true that you come from a poor family.
Ndio ni vizuri umetoka katika familia fukara.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can never choose who your mother will be.
Huwezi chagua yule mamaka atakuwa.
You can never choose who your papa will be.
Huwezi chagua babaka atakuwa nani.
You can never choose where you will be born.
Huwezi chagua mle utakapozaliwa.
But along the journey, because God has given you wisdom,
Lakini safarini, kwa sababu Mungu amekupatia maarifa, wokovu ni hekima.
salvation is wisdom. When you are born again, God has given you wisdom.
Ukiokoka, Mungu amekupatia hekima.
Now that you have wisdom, you can choose how to navigate your life
Sasa uko na hekima, unaweza chagua jinsi ya kupenyeza maisha yako,
by positioning yourself according to the word of God.
jinsi ya kujiwekeza kadri ya neno lake Mwenyezi Mungu.
When you walk under the counsel of the word of God,
Unapotembea kadri ya maandiko, amen.
hallelujah. When you remember so many years ago,
Ukikumbuka miaka 7 iliyopita, mle wakati wa mababa zetu, Mungu akanenea Yoshua,
in the days of our forefathers, God spoke to Joshua that my servant Moses is dead,
mtumishi wangu Musa amekufa,
but now I have appointed you.
lakini sasa nimekuchagua.
Hallelujah.
Amen.
Listen and let us travel together.
Wacha ukapate kusikia vizuri.
My servant Moses is dead.
Mtumishi wangu Musa amekufa, nimekuchagua,
I have chosen you. I have given you all the commandments
nimekupatia amri zote,
that do not turn left or right.
usinende kushoto wala kulia,
Do not go anywhere
usinende popote
outside the word of God.
nje ya neno lake Mwenyezi Mungu.
And watch, at the end of it all,
Na tazama,
you will lead my people to the land of Canaan,
utaongoza watoto wangu hadi mle Kanaani, ambayo ni nchi ile ahadi.
which is the land of promise. Hallelujah.
Amen.
What am I trying to say?
Nasema nini?
The moment you are born again, God has given you the knowledge.
Wakati umeokoka, Mungu amekupatia maarifa, Mungu amekupatia ufunuo, kuelewa
God has given you the revelation to understand how you can engage God.
jinsi utapenyeza ama jinsi utamsongea Mungu.
Every born again Christian, you must understand how you engage God.
Yoyote ambaye ameokoka lazima ukaelewe jinsi unavyomsongea Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Just before I lose track,
Kabla sijapotoka,
I started by saying you can never choose where you are going to be born,
nilianza kusema huwezi chagua mle ambapo pakuzaliwa,
but you can choose how to end your journey.
lakini unaweza fanya jinsi ya kutamatisha safari yako.
You can end your journey in tears,
Unaweza maliza safari yako katika machozi,
or you can end your journey in celebration
ama utatamatisha safari kwa sherehe, kwa lile ambalo unatamka.
by what you speak. Hallelujah.
Amen.
So let us be careful on how we speak.
Tukamakinike sana kwa jinsi tunavyoongea.
Hallelujah.
Amen.
And as you speak to others, you need also to be careful who you are speaking to.
Unapoongea pia tazama ni nani ambaye unaongea naye.
Don't speak to everybody.
Usiongee tu kwa yoyote.
Don't speak to everybody.
Usiongee tu kwa yoyote.
There are particular people that you can never speak to.
Kuna wengine ambaye haipasi kuongea na wao.
Hallelujah.
Amen.
You tell them a story today.
Unawaambia hadithi leo, unawaambia shida yako leo,
You tell them your problem today. The next moment they are in the market.
wakati ujao wako sokoni, wajua hili na lile, hili na lile.
And you know this and this. You know this and this. When you are passing by somewhere, people are looking at you because of the person that you shared your problems with.
Ukipita mahali watu wanakuangalia kwa sababu yule ambaye ulishiriki naye shida yako.
Hallelujah.
Amen.
But let me bypass that.
Wacha nikapite hapo.
There is somebody that is so secretive, somebody that will keep your secrets, will never share your secrets, will never give out your secrets to somebody else.
Kuna mtu ambaye ni mwenye siri, ataweka siri yako, atasema siri yako, atapeana siri yako kwa yoyote,
That is none other than our Savior, Lord Jesus Christ.
si mwingine isipokuwa ni Bwana wetu.
Piga Bwana Yesu makofi. Hallelujah. So there is power in whatever you speak.
Kuna nguvu kwa lile ambalo unalolitamka.
Even when you pray,
Hata ukiomba
there are prophetic words you can utter.
neno ya kiunabii ambayo unatamka,
There are things that you can utter and they will happen.
kuna mambo ambayo unaweza tamka na yatendeke.
You may look so foolish
Unaweza kaa mjinga mjinga unapokuwa ukiomba,
when you are praying until somebody will say, this person must have gone, I think, somewhere else.
hadi mtu akasema kwamba huyu ni kichaa,
But you understand that there is power in what you speak.
lakini unaelewa kuna nguvu kwa matamko yako.
Hallelujah.
Amen.
You can see something.
Unaweza ona kitu,
You can desire to have a bungalow.
unaweza kuwa na tamania kuwa na nyumba kubwa.
Hallelujah.
Amen.
You don't have that money.
Hauna hela hizo, hakuna pesa,
There is no money. But we have a father who can bring money.
lakini uko na baba anaweza peana.
Hallelujah.
Amen.
We have a father who can release money.
Tuko na baba anaweza peana pesa, anaweza fungua tu mbingu.
He can open the heavens. Hallelujah.
Amen.
Not literally opening the heavens.
Si kufungua tu kikawaida hivi.
God is a connector.
Mungu ni muunganishi.
God is a connector.
Mungu ni muunganishi.
Hallelujah.
Amen.
God will not come down physically like you and me.
Atakuja hivi kikawaida mimi na wewe, lakini atakuunganisha tu.
But God will connect you. God will do certain things.
Atafanya tu mambo mambo, atakutumia mtu.
God will send you somebody that at the end of the day, the bungalow, you will see it in your hand.
Mwisho wa siku hilo nyumba kubwa utakuwa nalo mkono.
Hallelujah.
Amen.
And you'll have your key to open the main door.
Na utakuwa na kifunguo ya kulifungua.
The power of what you speak.
Nguvu ya lile ambalo unatamka.
What are you speaking about your life this afternoon?
Je, unatamka nini mchana wa siku ya leo?
How do you see yourself this afternoon?
Unajionaje mchana huu?
How do you measure yourself today?
Unajiwekaje katika kipimo leo hii?
Hallelujah.
Amen.
When you look at yourself, there are people that are of your age.
Ukijiangalia, kuna watu ambao ni wa umri yako,
There are people that have gone higher.
kuna watu ambao wamekuzidi, kuna watu ambao wako nyuma yako.
There are people that are still behind you. But when you look at yourself, you say that I live as if I am cursed.
Lakini ukijiangalia na ni kama unaishi ni kama umelaaniwa.
No, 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 you are not cursed, my brother.
Haujalaaniwa ndugu yangu, dada yangu, hujalaaniwa.
My sister, you are not cursed. I think God is just putting you under process.
Nadhani ya Mungu tu anakuweka katika mkondo wake.
God is preparing you.
Yaani Mungu anakuandaa.
And how will God prepare you?
Mungu atakuandaa namna gani?
For the Bible says that only if you can have faith like the little mustard seed,
Biblia inasema kama utakuwa tu na imani kama mbegu mdogo haradali, unaweza nena kwa mlima na mlima itasonga.
you can speak to the mountains and the mountains shall move. You can speak to whatever mountain upon your life and the mountain shall move.
Utanena kwa mlima yoyote maishani mwako na litasonga.
You can speak to every sickness The sickness shall go away.
Utanena kwa Magonjwa, magonjwa yataondoka.
You can speak to every pain upon your life.
Utanena katika uchungu maishani mwako, uchungu utaondoka.
The pain shall go away. You can speak upon rejection.
Utanena katika kukataliwa kwako.
There are people that have been rejected.
Kuna wale wamekataliwa, kuna wale wamesahaulika, kuna wale ambao wametemwa.
There are people that are forgotten. There are people that are forsaken. But you can reverse every situation.
Lakini unaweza badilisha hali hiyo, unaweza badilisha kukataliwa, unaweza badilisha kila kilio kwa kunena neno mwafaka maishani mwako.
You can reverse every rejection. You can reverse every cry by speaking the right word upon your life. Hallelujah.
Amen.
When people have rejected you, the same way Joseph was rejected.
Kama watu wamekukataa, kuna wakati Yosefu alikataliwa, lakini nampenda Jehova Mungu, penda Jehova Mungu, yaani Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi.
But I love Jehovah God. I love Jehovah God, the Almighty God, the creator of heaven and earth. He who comes at the right time.
Yeye anakuja wakati timilifu.
When people have forsaken you, when you become a laughing stock, and that when God comes and you begin to speak with power and boldness.
Watu wamekukataa, umekuwa kicheko tu, ndipo Mungu anakuja na unaanza kunena na nguvu na mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
The power of your words.
Nguvu ya neno.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This afternoon, tell your neighbor,
Mchana huu ambia jirani yako
there is still hope.
bado kuna tumaini.
Hallelujah.
Amen.
And that is what I want to share with you.
Na hilo ndo nataka nikasemezane nao.
There is still hope.
Bado kuna tumaini.
There is still hope.
Bado kuna tumaini.
Hallelujah. In the midst of the challenges, there is still hope.
Hallelujah. Katikati ya changamoto kuna tumaini.
In the midst of the dark nights, there is still hope.
Katikati ya safari bado kuna tumaini.
In the midst of every pain, there is still hope.
Katikati ya uchungu hizo kuna tumaini.
Hallelujah. And who is our hope?
Amen. Ni nani tumaini yetu?
Our hope is none other than our Lord Jesus Christ.
Si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo.
I want you to travel with me in the book of Job, chapter number 14.
Kaingie katika kitabu cha Yohana 14.
Job 14, verses 7.
Yohana 14:7.
Job, Ayubu.
Ayubu 14:7.
Job 14, verses 7.
Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7.
Today, God is going to release hope to the hopeless.
Leo Mungu anaenda kuachilia tumaini kwa wasio nayo.
We are living in a times where the world is full of challenges.
Tunaishi wakati ambao dunia iko na changamoto nyingi.
Until men, even the children of God, have lost hope.
Hadi watu na watoto wa Mungu wamekosa tumaini.
Even those who are going to church have lost hope.
Hata wanakoenda kanisani wamekosa tumaini.
Until you've made your God have no effective.
Ni kama ukafanya Mungu wako hana maana yoyote.
People wonder you go to church, but there is no hope in you.
Ndio maana unaenda kanisani lakini hamna tumaini kwako.
Sister, you've become hopeless
Yaani dada, umekuwa mkosa tumaini
because of the challenges that you're going through.
kwa sababu ya changamoto ambayo unapitia.
My brother, because of the battle that you're fighting every now and again,
Ndugu, katika vita ambayo unapigana wakati wowote
it has made you to become so hopeless.
imekufanya ukakosa tumaini.
But this afternoon today, the Spirit of God has put in my heart
Lakini mchana wa leo hii Roho wa Mungu ameweka moyoni mwangu
that I may bring something before you, men and women,
kalete kitu mbele zenu, binti na wana, hata wana na mabinti,
ladies and gentlemen, to tell you that there is still hope.
kuambieni ya kwamba bado kuna tumaini.
There is still hope, my sister.
Kuna tumaini dada.
Church, there is still hope.
Kanisa, kuna tumaini bado.
In the days where people think that there are no miracles in the house of God.
Ule wakati watu wanadhani hamna miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those who know their God, they will do exploits.
Wale wamjuao Mungu wao watatenda mambo makubwa.
And because we know our God,
Lakini sababu tunajua Mungu wetu,
because you understand who God is,
tunaelewa asilia ya Mungu.
any man and any woman,
Kila mume na kila mke,
any born again child of God
kila yoyote ambaye ameokoka,
who understand the God that is serving,
ambaye anaelewa Mungu anayemwabudu,
who has the revelation about the God that is serving,
ako na ufunuo kuhusu Mungu anayemtumikia.
there is no mountain, there is no power that can ever stand against you.
Hakuna milima ila nguvu kusimama mbele yako, sababu tunamwabudu Mungu mkuu, yule wa jana, leo, hata na milele.
Because we serve an almighty God, the same yesterday, today, and forevermore. A God who does not change.
Mungu asiyebadilika Kamwe.
No matter the season, God does not change.
Haijalishi hali na misimu, habadiliki.
No matter the storm, God will never change.
Haijalishi dhoruba, yeye habadiliki.
No matter where you go, God will never change.
Haijalishi uendako, Mungu habadiliki.
No matter how sick you are, God will never change.
Haijalishi ugonjwa, Mungu habadiliki.
No matter how many people leave you alone, God will never change.
Haijalishi watu wengi wakufiki, Mungu habadiliki.
And that is why we call him Almighty God.
Ndio maana tunamuita Mungu mkubwa, tunamuita Mungu mkuu.
We call him the Almighty God. Hallelujah. Last Sunday I told you something.
Hallelujah. Nikawaambia Jumapili ijayo iliyopita,
That there are certain words, don't say them if you don't mean them.
kuna mambo mengine yapasa tusiyatamke kama hujaokoka.
Hallelujah. When we say that God is almighty,
Tukisema kwamba Mungu ni mkuu,
somebody that is almighty,
mtu ambaye yu mkuu, yani mkuu,
almighty, it means there is no power, there is no force that can stand against Almighty.
inamaanisha hakuna nguvu, hakuna nguvu iwezaye simama mbele ya mkuu.
Bring every storm before the Almighty God, it shall come down.
Dhoruba lilete mbele aliyeko mkuu, itashushwa.
Bring every pain before the Almighty God,
Leta uchungu ambayo ile la kusumbua, hilo litaanguka.
it will fall down. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen.
I read. There is hope for a tree that has been cut down.
Kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa,
It can come back to life and sprout.
inaweza chipuka tena,
Even though its roots grow old
hata kama mishipa yake yamezeeka
and its stump dies in the ground.
na hata mgomba wake umekauka,
With water.
lakini katika harufu ya maji na maji,
With water. Another translation say,
tafsiri ingine yasema
at the scent of water.
katika kunusia maji,
At the scent of water.
katika kunusia harufu ya maji.
Let me sit on that.
Wacha niegemee pale,
At the scent of water.
katika harufu ya maji, kwa harufu ya maji ishio,
At the scent of the living water. At the scent of the living word of God.
kwa harufu ya neno la Mungu ishio, itachipuka tena, itakuwa tena.
It will sprout again. It will grow again. I will jump again into the 2 Corinthians chapter 4, 16 to 18.
Wakorinto wa pili,
2 Corinthians.
Wakorinto ule wa pili,
And then we will pick a few characters in the Bible.
tutachukua mifano pale katika maandiko,
And then the Spirit of God will just assist us and enable us to break it down
na Roho wa Mungu atatusaidia jinsi ya kulimega,
so that we understand what God is telling us this afternoon.
ili tukapate kuelewa lile Mungu ambaye anatunenea mchana.
Hallelujah.
Amen.
2 Corinthians 4, 16 to 18.
Korinto wa pili 4:18, 16, 18.
For this reason, this is Apostle Paul.
Huyu ni Mtume Paulo.
For this reason, we never become discouraged.
Hatutashushwa kwa sababu hii.
Even though our physical being is gradually decaying, yet our spiritual being is renewed day after day. 17. And this small and temporary trouble we suffer will bring us a tremendous and eternal glory, much greater than that trouble.
18.
For we fix our attention not on the things that are seen, but on the things that are unseen. What can be seen lasts only for a time, but what cannot be seen lasts forever. Hallelujah.
Amen.
Let God bless his word.
Mungu abariki neno lake.
As we travel in what we call there is still hope. Hallelujah.
Tunaposafiri katika mada bado kuna tumaini.
When we read the story of Job,
Tukisoma hadithi ya Ayubu,
we know Job was a friend of God,
tunajua Ayubu alikuwa ni rafiki ya Mungu,
and God really blessed Job with a lot of wealth.
na Mungu alimpea mali nyingi.
Maybe we can compare Job to the many millionaires of today.
Tunaweza mlinganisha labda na watu wenye mamilioni siku hii
Maybe somebody like Bill Gates or maybe Elon Musk.
kama Bill Gates ama Elon Musk.
But one thing I love about Job,
Lakini kuna kimoja tu ambalo nampendea Ayubu,
in spite of the blessings that God gave him,
kwa yale baraka ambayo Mungu alimpatia,
Job loved God so much.
Ayubu alimpenda Mungu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Unlike some of us,
Na kama wengine wetu pia,
when we are so blessed,
tukibarikiwa zaidi,
we live as if God didn't bless us.
tunaishi ni kana kwamba Mungu hakutubariki.
We live as if God is never there.
Tunaishi ni kana kwamba Mungu hayupo.
Because we feel that we have everything.
Tunahisi ya kwamba tuko na kila kitu.
So what? Why do I need God?
Basi mbona namtaka Mungu?
Why do I need to go to church?
Mbona niende kanisani?
Why do I need to pray?
Mbona niombe?
One time you were sick, then God healed you.
Wakati mmoja umgonjwa, Mungu Akakuponya.
Hallelujah.
Haleluya.
One day you were poor.
Siku moja ulikuwa maskini, Mungu akabadilisha maisha yako.
Then God transformed your life. But nowadays, you don't pray like you used to pray.
Siku hii hauombi jinsi ulivyokuwa ukiomba, umemsahau Mwenyezi Mungu.
You've forgotten about God. Listen, when you forget about God, God takes a back seat.
Sikia, ukimsahau Mungu, Mungu anachukua hatua nyuma,
God sits beside and God watches.
Mungu anaketi kando na Mungu anatazama.
It is so painful when God takes a back seat
Ni uchungu mno Mungu akikaa kando
and then God lets you do whatever you think you can do.
na Mungu akakuacha ukafanya yale unadhania utafanya.
There is nothing below and above the sun
Hakuna chochote juu ya mbingu na chini ya jua
that any man and any woman
ambaye ndugu ama dada yote
can ever do without God.
anaweza fanya isipokuwa Mungu.
You can never live without God.
Huwezi kuishi bila Mungu.
You cannot survive without God.
Huwezi kuishi bila Mungu.
However educated you are, however knowledgeable you are, however beautiful you are, however handsome you are, it reaches a point where everything will fade away.
Hata kama umesoma namna gani, hata kama uko na maarifa namna gani, hata uko uzuri namna gani, hata kama unapendeza namna gani, inafika wakati kila kitu itapita.
It reaches a time where you become nothing.
Inafika wakati utakuwa bure,
It reaches a time where everything has been cut off your life.
kila kitu imeondolewa kwako
And now you are there all by yourself.
na umebaki pale upweke.
Then God say, okay, let's see what he's going to do.
Mungu anakuangalia, sema haya, wacha tuone.
Hallelujah.
Amen.
Every time God does something upon your life,
Wakati wowote Mungu anatenda jambo maishani mwako,
when you come to the house of God
ujapo katika nyumba ya Mungu
and God has done something for you,
na Mungu amekutendea jambo,
the only way you will maintain what God has done
jinsi tu ya kushikilia lile ambalo Mungu amekutendea
is by being where God has positioned you to be.
ni kukua mle ambapo Mungu amekuweka uwe.
That is the house of God.
Hiyo ni katika nyumba ya Mungu.
Doing what God has told you to do,
Kufanya lile Mungu amekuambia ufanye, kufuatilia neno la Mungu, kutii neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kushiriki katika nyumba ya Mungu, kuomba pamoja na wapendwa
following the word of God, obeying the word of God, reading the word of God, fellowshipping in the house of God, praying together with the people of God, and focusing and fixing your eye on no one but Jesus Christ.
na kutazamia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
So Job was a friend of God.
Ayubu alikuwa rafiki ya Mungu.
Maybe he could speak God to God ear to ear.
Labda angemnenea katika sikio kwa sikio, na labda inaweza kuwa hivyo, lakini siku moja, siku moja, siku moja
I'm just saying maybe. But one day, one day, one day, the deceiver,
yule mwovu, amen, mwovu alikuwa akitembea, akaona Ayubu, akarudi kule mbinguni, akasema nimemwona Ayubu.
hallelujah, was walking, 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 and he saw Job. And then he went back to heaven. And he said, you know, I've seen Job. And you know, Job loves you so much.
Wajua Ayubu anakupenda sana,
I think maybe he loves you because of the wealth.
nadhani labda anakupenda sababu ya mali,
Allow me to go and try.
niruhusu niende nimjaribu.
And the enemy was allowed to go and try Job.
Na akaruhusiwa anende amjaribu.
Hallelujah.
Amen.
So when the enemy came down,
Jita adui akashuka,
the enemy took away everything that Job had.
akachukua kila mali Ayubu alikuwa nayo,
Everything, all the animals, all the gold,
kila wanyama, wale dhahabu zote,
all the things that Job had, the devil took away.
vyote Ayubu alikuwa nayo. Adui akachukua.
And so the devil wanted to see
Adui alitaka kuona,
that if I take all these things that Job knows,
nilikuwa nimechukua haya yote ambaye Ayubu alikuwa ameegemea.
will Job still love God?
Je, Ayubu bado atampenda Mungu?
Hallelujah.
Amen.
But you can take everything.
Lakini unaweza chukua kila kitu, unaweza chukua kila kitu, lakini huwezi guza Mungu wangu.
You can take everything. But you can never touch my God. So when the things reached heavens,
Basi alipofika kule juu mbinguni, wajua
and he said, you know, God, Job loves you because of the money that you've given him.
Ayubu ni anakupenda sababu ya pesa umempatia.
But now let's see.
Wacha tuone, wacha tuone.
Let's see. He doesn't have the wealth that you gave him.
Hakuwa na dhahabu yale ambayo ulimpatia.
So let us see if Job will still love you.
Wacha tuone kama Ayubu bado atakupenda.
Hallelujah.
Amen.
And you know, we men, we have our wives.
Wajua sisi binadamu tuko na wake zetu,
And sometimes our wives can advise us
na saa zingine wake zetu wanaweza kutushauri,
that, you know, this road is not right for you.
wajua hii njia si nzuri na wewe, yatupasa tukanende katika njia hii.
You are not supposed to go through this way. The same way the Wife of Job told Job
Vile vile mke Ayubu akamwambia Ayubu,
that why don't you abuse your God?
mbona usimkufuru Mungu wako?
You see, we were having all this money.
Ndio tumekuwa na haya hela zote,
We had all these amount of things.
haya mambo yote makubwa, lakini Mungu ameyachukua, hatuna chochote.
But God has taken them away. We don't have anything. I don't think there is any need for us to keep on worshiping God.
Dhani haitupasi basi kumwabudu.
But Job, understanding the master,
Na Ayubu pata kumwelewa Bwana.
God, Job knowing the God that blessed him,
Ayubu kumjua Mungu aliyembariki,
he said, I will not do anything.
akasema sitafanya jambo yoyote.
The God that has taken away is the God that will bring back.
Mungu ambaye amechukua ndio Mungu atakayeregesha.
The God that has taken away my children is the God that will bring back.
Mungu ambaye amechukua watoto wangu ndio Mungu tena atawaregesha.
The God that has allowed this to happen is the God that will bring back.
Mungu ambaye ameruhusu yatendeke ndio Mungu atayaregesha.
I am talking about God who brings hope where there is no hope.
Na nena kuhusu Mungu ambaye analeta tumaini kama hamna.
Hallelujah.
Amen.
It reached a point whereby there was nothing in the life of Job.
Inafika wakati ambapo hakuna kizuri maishani mwa Ayubu.
Every friend had forsaken Job.
Marafiki wote wamemkwepa Ayubu.
Job had become a deserted family.
Amekuwa katika hali ya upweke.
And then he started to say that the Almighty God that gave me all the blessings,
Anaanza kusema, Mungu ambaye alinipatia baraka hizi zote,
I will not turn left or right.
sitaangalia kushoto wala kulia.
But I know the God that blessed me.
Najua huyo Mungu aliyenibariki.
I know the God that called me.
Najua Mungu aliyeniita.
I know the God that paid the price for me.
Najua Mungu aliyenilipia gharama.
I know him is the first and is the last.
Najua yeye ndio wa mwanzo tena mwisho.
There is nothing that can change the God that I know.
Hakuna itakalobadilisha Mungu namjua.
It does not matter the pain that I'm going through.
Haijalishi uchungu unayopitia.
Today I don't have it, I know.
Hata kama sina, najua Mungu ambaye amelichukua,
But the God who has taken it away, I know God shall bring it back.
jua huyo Mungu atalirudisha.
I come to tell you, my brother, my sister, that there is hope.
Nakuja kuambia ndugu yangu, dadangu, kuna tumaini.
There is hope for a tree, for a tree that has been cut down, that it shall sprout again.
Kuna tumaini kwa mti, kwa mti ambaye imekatwa, ambaye itachipuka tena.
What am I saying this afternoon?
Nasema nini mchana huu?
You are here, but you look so hopeless.
Uko hapa lakini hauna tumaini.
There are things that you are having.
Kuna mambo ulikuwa nayo, na vitu ambavyo ulikuwa umeshikilia, kuna kitu ulikuwa nayo, ikafika wakati, kukaja wakati ambaye imechukuliwa.
There is things that you are holding on to. There is something that you are having. But it reached a moment. There came a time where it has been taken away. And maybe you are saying, I think there is no God.
Labda unasema dada, hakuna Mungu.
No, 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 no.
Sivyo, sivyo.
The same God that was is the same God that is and forever shall be.
Huyo Mungu aliyekuwepo ndio huyo ambaye yupo milele, atakuwa.
I come to tell you, my sister, that do not cry anymore.
Kuja kukwambia dada, usilie tena, usifute machozi yako tena.
Do not wipe your tears anymore. For the Bible says that weeping may endure overnight, but joy cometh in the morning.
Biblia inasema atafuta machozi yako, lakini furaha yaja asubuhi.
There is still hope for you.
Kuna tumaini kwako, kuna tumaini kwako, kuna tumaini kwako ndugu, kuna tumaini kwako dada.
There is still hope for you. There is still hope for you, my brother. There is still hope for you, my sister. I know things are tough today.
Najua mambo ni mazito leo, najua mambo haitendeki,
I know things are not happening. But I stand as a brother and somebody to encourage you that in the midst of every challenge, in the midst of every pain, in the midst of every storm, when you think things are thick, when you think that you've reached the dead end, oh, I come to stir faith in you that do not look at the storm that is arising.
lakini nasimama ili nikakutie moyo katikati ya changamoto, katikati ya uchungu, katikati ya dhoruba, kidhani ya kwamba mambo ni mazito, dhani ya kwamba umefika mwisho, kuja kukutia nguvu. Usitazamia dhoruba ambayo imeinuka, usitazamia uchungu ambayo uko nayo.
Do not look at the pain that is causing you. Fix your eyes on Jesus.
Tazamia Yesu, tazamia Yesu, tazamia Yesu.
Fix your eyes on Jesus. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the finisher.
Mwanzilishi mtamatishi ataleta hilo tumaini, ataregesha kila kitu ambaye imechukuliwa.
He shall bring back that hope. He shall restore everything that has been stolen. It does not matter what the enemy has taken away.
Haijalishi nini adui amechukua, Mungu ataliregesha.
God shall restore it. Hallelujah.
Haleluya.
And Job said, I will not abuse God.
Ayubu akasema sitamkufuru Mungu, sitamkufuru Mungu,
I will not abuse God. I will not desert God.
sitamkufuru Mungu.
There is no poverty that will take me from worshiping God.
Kuna umaskini itaniondosha nisimwabudu.
Even in the midst of poverty, I shall still time to praise God.
Hata katikati ya umaskini tasimama kumsifu Mungu.
In the midst of not having, I will stand to worship God.
katikati ya kutokuwa nayo, simama kumwabudu Mungu.
In the midst of every pain, I shall stand to preach the gospel.
Katikati ya kila siku tasimama kuhubiri.
Hallelujah. For the Bible says that those people, them that have been called out, you that have been set aside, you are peculiar people.
Amen. Biblia inasema watu wa Mungu, wale ambao wameitwa walishwa, wale ambao wameteuliwa, ninyi ni watu maalum, nyinyi ni watu spesheli.
You are special person. God has put you aside because you are his own.
Mungu amekuweka spesheli sababu ni wake.
Hallelujah.
Amen.
And he comes to bring hope where there is no hope.
Anakuja kukupa tumaini kama hakuna tumaini.
Hallelujah.
Amen.
I try to travel back in the Bible about some characters that I'm talking about the hope.
Naposafiri katika maandiko kwa mifano.
Hallelujah.
Amen.
My brother talked about David in the Old Testament.
Ndugu yangu akanenea kuhusu Daudi katika Agano la Kale.
Hallelujah.
Amen.
And those were very, very perilous times in the land of Israel.
Ndio kukawa na wakati mgumu mle katika nchi ya Israeli.
And there came somebody that was called Goliath.
Na Mungu akaleta mtu ambaye anaitwa Goliathi.
When the children of Israel, they hear about Goliath.
Wana wa Israeli waliposikia mtu anaitwa Goliathi,
When the people of God, they heard about the name Goliath.
waliposikia jina Goliathi,
When the children of God in the church, they hear about HIV.
kwa Mungu waliposikia itwayo HIV, amen,
Hallelujah. They say that disease is incurable.
sema ile ugonjwa haiponyi.
Hallelujah.
Amen.
When people were suffering from corona,
Wakiugua corona
they were saying that corona is going to kill people.
wanasema kwamba corona itaua watu.
Hallelujah.
Amen.
That is the day of the Israelites.
Hiyo ndio kama wakati ule wa Israeli
They were saying that Goliath is killing many people.
anasema kwamba Goliathi ameua watu wengi.
But there came a young man.
Kukaja na kijana babaru, kukaja na kijana babaru, mtu ambaye alikuwa amepakwa, mtu ambaye anamjua Mungu, mtu ambaye anamuelewa Mungu, mtu ambaye anamjua Mungu, anaelewa Jehova Mungu, jinsi Mungu anafanya kazi yake, jinsi binadamu afanyavyo, jinsi Mungu anavyofanya biashara yake.
There came a young man. Somebody who was anointed. Somebody who had met God. Somebody who understands God. Somebody who knows God. Somebody who understands Jehovah God. How God operates is not how man operates. The operation of God is different. Hallelujah.
Amen.
You may think that your blessing is going to come this way, but I stand to tell you, your blessing will not come the way you think.
Unaweza dhani ya kwamba baraka zako zaja huku, lakini nakwambia baraka zako haitakuja jinsi unavyofikiria.
Hallelujah.
Amen.
For the Bible says, as a man thinketh, so is not the way the God thinketh.
Biblia inasema jinsi binadamu anavyowazia sivyo jinsi Mungu awazavyo.
Hallelujah.
Amen.
You may call yourself poor this day, but God is seeing you as a millionaire.
Unaweza jiita maskini leo hii, Mungu anakuona bilionea.
Hallelujah. I come to tell you that God does not look at where you come from.
Naja kuambia Mungu atazami unakotoka, Mungu atazami utokako.
God does not look where you come from. Your family may be so hopeless, but in that family, there is only one person.
Ndio wanaweza kuwa kosa tumaini, lakini katika familia hiyo kuna mtu mmoja tu Mungu anamtazamia huyo.
God is looking for one person. Like in the house of Jesse, God only knew one person, and God appointed only one person.
Kama nyumba ya Yese, Mungu alijua tu mtu mmoja, Mungu akamteua mtu mmoja, jina lake Daudi.
His name was called David. So when David went to the field, he found somebody that was called Goliath.
Daudi alipoenda uwanjani akapata mtu anaitwa Goliathi, na Sauli akamwambiaje?
And you know what Saul told him? You know, when we go to the battle, you must wear this.
Ukienda vitani lazima ukavae hii, lazima uvae hii, lazima uvae hili.
You must wear this. You must wear this. David tried, but it never worked.
Daudi akajaribu, lakini haikufanya kazi.
David tried, but it never worked.
Daudi alijaribu, haikufanya.
But David knew that he met Jehovah God, the author and the finisher, the Alpha and the Omega, a God who can fight, not in the hills, a God who can fight up in the hills, a God who can fight below under.
Daudi alijua kutana Mungu mwanzilishi mtamatishi, Alfa na Omega, Mungu ambaye anaweza pigana si katika milima, anaweza pigana kule milimani, anaweza pigana hata mabondeni.
I am talking about there is hope.
Naongea juu kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini ndugu, kuna tumaini dada.
There is hope. There is hope, my brother. There is hope, my sister. It does not matter. I stand to tell you, believe there is hope.
Haijalishi, ninasimama kuambia, ukiamini kuna tumaini, kuna tumaini katika jina kuu la Yesu Kristo.
There is hope in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
David tried, but these things were heavy.
Daudi akajaribu, lakini ilikuwa mzito, yalikuwa mzito, haikuwa inamweza.
These things were heavy. They were not working for him. And David remembered there were 5 stones.
Na Daudi akakumbuka kulikuwa na jiwe tano,
Lift your hand and say 5 stones.
jiwe tano.
Hallelujah. This stands for grace.
Haya yamaanisha neema, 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 neema.
Hallelujah. Grace. Say grace. Say grace. Hallelujah.
Amen.
And you remember, before David came to the battle lines,
Kabla Daudi aja katika maandiko,
grace located David from the jungle.
neema ikamtafuta Daudi alikokuwa jangwani.
Hallelujah. In the wilderness, there is no hope.
Mle jangwani ambapo hamna tumaini,
But God located David from the jungle.
lakini Mungu alimtafuta kule jangwani.
And remembered one thing, that Jehovah God who took me from the jungle and he made me to become the king.
Mungu mwenyewe aliondosha jangwani na kumfanya kuwa mfalme.
Remember, before he was not a king,
Kabla kuwa mfalme,
but already God had anointed him to become the king.
lakini Mungu alikuwa amempaka tayari awe mfalme.
So God was processing David
Mungu alikuwa akimtengeneza Daudi.
in the state of hopelessness in the lives of the children of Israel.
Alikuwa katika hali ya kutotumaini katika wana wa Israeli.
God was preparing David to become a king in the state of hopelessness.
Mungu alikuwa anaandaa Daudi kuwa mfalme. Haijalishi kutokuwa na tumaini.
Hallelujah.
Amen.
And when David faced Goliath,
Daudi alipoandaa Goliathi,
he took 5 smooth stones.
akachukua mawe nyororo 5.
They were not crooked stones.
Alikuwa ni mawe ambayo yalikuwa mawe nyororo.
They were smooth stones. Hallelujah.
Amen.
And that is the weapon that we have.
Na ndivyo hivyo.
Holy Spirit.
Mungu ni mkuu.
Holy Spirit is a smooth stone.
Mungu ni mkuu. Roho wa Mungu ni nyororo.
When you release it, just by one release, when you release it, Goliath will come down.
Akiliachilia kwa moja tu, akiachilia Goliathi ataanguka.
When you release it, it shall come down in the mighty name of Jesus.
Akiachilia ataanguka. Jina kuu la Yesu Kristo.
And he went into the battle.
Akanenda katika vita hiyo.
And when Goliath saw him,
Goliathi alipomuona
he told David, you come to me like a dog
asema, unanijia kama mbwa
with a walking stick.
na kijiti.
See how Goliath despised David,
Ebu tazama jinsi Goliathi alimdharau Daudi,
not knowing the power that David had.
kutojua nguvu Daudi alikuwa nayo.
Some people, they despise you, not knowing the power that you have, you mama.
Kuna watu wengine wanakudharau, wanakosa kujua nguvu ulio nayo.
Oh, I wish you could say amen, my sister.
Wangalijua
Oh, jirani may despise you, not knowing the power that is within you.
ndio wanaweza kudharau jirani, kosa kujua nguvu iliyo ndani yako.
For the Bible says that he that is in me, he that is in you, mama, he that is in you, my brother, the power that is in you, the power that is in you, the fire that is in you, Holy Ghost fire that is in you, Holy Ghost fire that is in you can bring Goliath down in the mighty name of Jesus.
Biblia inasema yule aliyeko ndani yako, aliyeko ndani yako mama, aliyeko ndani yako ndugu, nguvu iliyoko ndani yako, nguvu iliyoko ndani yako, moto iliyoko ndani yako, Roho iliyoko ndani yako, moto wa Roho iliyoko ndani yako inaweza shusha Goliathi. Jina kuu la Yesu Kristo.
There is power.
Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu katika mwana Mungu, kuna nguvu kama umeokoka, kuna nguvu kila mke ambaye ana nguvu.
There is power. There is power in the child of God. There is power in a born again. There is a power in any woman who confesses that Jesus Christ is not in the tomb.
Yesu Kristo yeye hayuko kaburini.
There is power in every man that confesses that Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Kuna nguvu kila mume anakiri Yesu Kristo ni wa jana, leo, hata na milele.
There is hope still.
Kuna tumaini bado, kuna tumaini bado, kuna tumaini bado.
There is hope still. There is hope still. When Sarah was at 95 years,
Alipokuwa miaka 25
there was no season, there was nothing that seemed to be working out.
hakukukuwa na cha kuonekana.
Hallelujah.
Amen.
There was not even a sign that a baby was coming.
Hakukuwa na hata ishara ambayo labda alikuwa inaonyesha.
Every hope was taken away.
Kila tumaini ilikuwa imeondoka.
Every hope was taken away.
Kila tumaini ilikuwa imeondoka.
Sarah was hopeless.
Sarai alikuwa amekosa tumaini.
Sarah was hopeless.
Sarai alikosa tumaini.
Hallelujah.
Amen.
But in the life of Sarah, there was somebody that was there.
Lakini katika maisha ya Sarai kulikuwa na mtu pale
The person called Abraham.
anaitwa Abrahamu, kwa jina kuu la Yesu Kristo, baba wa imani, anaitwa Ibrahimu.
In the mighty name of Jesus, the father of faith. His name is called Abraham. When Abraham was there, the Bible says that when Sarah laughed, God was not pleased.
Abrahamu alipokuwa pale, Biblia inasema Sarai alipocheka, Mungu hakufurahia.
But there was something that was in the life of Abraham.
Kulikuwa na kitu ya Abrahamu.
Abraham was circumcised.
Abrahamu alikuwa ametairi.
Hallelujah.
Amen.
Even we are standing here, we are circumcised.
Hata sisi sasa hivi sisi tumetiwa tohara, sababu nimetiwa tohara si katika kawaida.
I am standing because I am circumcised. I am not circumcised naturally, but the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Spirit that is working in me, it is working in you.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu hilo ndio yafanya kazi ndani yangu. Fanya kazi kwako, fanya ndani yako, Hapa.
It is working in you. It is working here. What is the name?
Jina lake ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the name Jesus.
Ndio jina Yesu.
The name Jesus is the written word.
Jina Yesu imeandikwa.
For the Bible says, in the beginning was the Word, and the Word became flesh, and the flesh was manifested to destroy.
Biblia inasema kule mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno likawa mwili, na hilo mwili ikathibitishwa.
Hallelujah.
Amen.
To destroy.
Kuharibu, kuharibu kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu.
To destroy every power. Every power. Every power. There is no power that can stand against the name of Jesus.
Hakuna nguvu itasimama mbele ya Yesu.
Bring every power before the name of Jesus.
Leta kila nguvu mbele ya jina la Yesu.
He has been given power in the name of above all names.
Amepewa nguvu kwa jina imezidi majina yote.
He has been given power to break every chain.
Pewa nguvu, vunja kila nyororo.
The name of Jesus, the name that can heal.
Jina la Yesu, jina la ponyalo, jina la Yesu, jina la ponya, jina la Yesu, jina la bariki, jina la Yesu linavunja kila laana kwa jina kuu la Yesu Kristo.
The name of Jesus, the name that can heal. The name of Jesus, that name can bless. The name of Jesus can break every curse in the mighty name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana, makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
We are here because of that name.
Tuko hapa kwa sababu ya hiyo jina.
We are preaching because of that name.
Tunahubiri kwa sababu ya jina hiyo.
We are not preaching any other name.
Hatuhubiri jina ingine.
We are not preaching our church.
Tuhubiri kanisa yetu.
But we are talking about something that happened 2,000 years ago, right at the cross of Calvary.
Tunanena kuhusu kila ambayo ilitendeka iliyopita pale Kalvari.
Let me dwell on that.
Hata hapo kutani.
It is not about your church.
Si kuhusu kanisa lako, si kukuja kanisani, kuhusu jina, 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 jina la Yesu.
It is not about coming to church. It is about the name, the name, the name, the name, the name of Jesus. He brings hope where there is no hope.
Inaleta tumaini ambapo hamna.
Hallelujah.
Amen.
When everything had failed, he found that it was fit.
Kama kila kitu imeshindwa, tukapata
He found that it was well, that I may walk down in the universe, in the universe, when men and women,
iko sawa, nikatembee katika dunia, katika dunia, wakati wana na mabinti
they are running from left and right.
wanakimbia kushoto kulia, wengine wanaenda kununua mishumaa,
Some are going to buy candles. Some are going to buy living water.
wanaenda kununua living water, wanaenda kununua marosari.
Some are going to buy rosary. It is not about those things.
Si kuhusu hayo yote, nakuja na neno nzuri, kuja na habari nzuri, kuja na neno nzuri.
But I come with a better word. I come with a better news. I come with a better word. It was not those things.
Haikuwa hayo.
Jesus came.
Yesu alikuja, Yesu alikuja, Yesu alikuja, Elohim alikuja, Elohim alikuja, Yeshua Masia yeye alikuja, Yesu alikuja.
Jesus came. Jesus came. Elohim came. Elohim came. Yeshua HaMashiach, he came. And when Jesus comes, when Jesus comes, when commander comes, when commander comes, the devil say, yes, Afande.
Yesu akujapo, komanda akujapo, komanda ajapo, shetani anasema Yesu afande.
Ukimwi say, yes, Afande.
Yesu anasema Yesu afande.
Cancer say, yes, Afande.
Saratani inasema Yesu afande.
Every mountain, yes, Afande.
Kila milima Yesu afande.
Every curse, yes, Afande.
Kila laana Yesu afande, kwa sababu Yesu amekuja.
Because Jesus has come. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Let us talk about Jesus.
Wacha tukanene kuhusu Yesu, tukanene kuhusu Yesu, tukanene kuhusu Yesu, tukanene kuhusu Yesu.
Let us talk about Jesus. Let us talk about Jesus. Let us talk about Jesus. Let us preach about Jesus.
Tuhubiri Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyo Yesu, huyu Yesu, kesho Yesu, jana Yesu, leo Yesu, kesho Yesu.
This man Jesus. This man Jesus. That man Jesus. This man Jesus. Tomorrow Jesus. Yesterday Jesus. Today Jesus. Tomorrow Jesus. He can never change.
Hawezi badilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Mama, there is hope.
Kuna tumaini mama, kuna tumaini.
There is hope. Hallelujah.
Haleluya.
Everything was taken away from Job.
Kila kitu ikachukuliwa kwa Ayubu, akapoteza kila kitu.
He lost everything. My brother, sometimes you lose everything until you remain alone.
Ndugu yangu, labda kuna wakati unapoteza kila kitu hadi unabaki peke yako.
It reaches a point where your wife will leave you.
Inafika wakati mke wako atakuacha.
It reaches a point where your husband is dead.
Inafika wakati mume wako amekufa.
It reaches a point where your wife is dead.
Inafika wakati mume wako amekufa.
Where is your hope?
Tumaini iko wapi?
In the husband? No, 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 no.
Katika mume? Hapana.
In the wife?
Kwa mke?
No, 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 no.
Hapana, hapana.
It is on Jesus.
Kwa Yesu, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu, hakuna isipokuwa ni Yesu tu.
It is on Jesus. It is on Jesus. Nothing but Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
It does not matter how many things you've lost.
Haijalishi mangapi umeyapoteza.
Hallelujah. There are people in the Bible who lost many things.
Haijalishi. Kuna watu katika maandiko wamepoteza vitu vingi.
Hallelujah.
Amen.
That is why Apostle Paul says, I count everything like dung.
Ndio maana Mtume Paulo anasema, nahesabu kila kitu kinyesi kwa sababu ya ufalme wa Mungu, ili nikatembee, ili nikatumike, ili nikaabudu, ili nikahubiri, ili akanishike, ili akanishike,
Hallelujah. For the sake of Almighty God, that I may walk, that I may serve, that I may worship, that I may preach, that he may arrest me. He may arrest me. I may become his own.
iwe niwe wake.
Hallelujah.
Amen.
How good is it when I become his own?
Inapendeza namna gani nikiwa wake.
Hallelujah.
Amen.
When I'm his own,
Nikiwa ya wake,
I am not shaken.
mimi si tikiswi, sitikiswi, sitingizwi, sababu najua Eliya akaambia Gehazi, usiogope dadangu, nakwambia usiogope.
I am not shaken. I am not shaken. For I know, I know. For Elijah, he told Gehazi that fear not. Oh, my sister, I come to tell you, fear not, for on your side, on your side, there is more.
Upande wetu, upande wako kuna wengi, kuna wengi, kuna wengi.
There is more. There is more. Hallelujah.
Amen.
When God is with you,
Kama Mungu ako na wewe,
you are like a person with an army.
ni kama mtu ambaye ako na wanajeshi.
God will send all the generals.
Mungu atatuma majenerali wote.
Hallelujah.
Amen.
Then you can walk.
Kisha utatembea.
When you go back home, you can walk so, so strong.
Ukirejea nyumbani, unaweza tembea kwa ujasiri, kwa sababu kuna majenerali upande huu.
Because you know there's a general here. You know there's a general here.
Upande huu jenerali yupo, mbele yako kuna jenerali, nyuma yako kuna jenerali.
You know there's a general here. You know there's a general there. So you are saying, uncle, you tell the tall uncle, you just bring it, bring it, bring it.
Natembea anko, unaambia anko, we lilete lilete, naambia nyanya, acha ukalilete ulete, kwa sababu najua komanda ako na wewe.
You tell yule nyanya, leta jibu, leta jibu. Because you know the commander is with you. And who is the commander?
Komanda ni nani?
His name is Yeshua HaMashiach, the Almighty God, the fourth man in the fire, the fourth man in the fire.
Jina lake ni Yeshua Amasihi, Mungu mkuu, yule wa nne katika moto, nne ndani ya moto.
He will walk in the fire.
Yeye anatembea ndani ya moto, atatembea ndani ya moto, atatembea ndani ya moto, ndani ya moto, atatembea ndani ya moto, atatembea ndani ya moto.
He will walk in the fire. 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 Hallelujah.
Haleluya!
Fear not, fear not.
Usiogope.
Hallelujah.
Haleluya.
Mama, I come to tell you, forget about jirani.
Naja kuambia mama, sahau jirani, sahau jirani, sahau mama mboga.
Forget about jirani. Forget about Mama Mboga. There is one that is more than Mama Mboga.
Kuna yule amemzidi, kuna yule amezidi jirani.
There is one more than jirani. When Mama Mboga is dead, this person died 2,000 years ago.
Mama mboga akikufa, kufa miaka 2000 iliyopita, simama kuambia Yesu hayuko kaburini, Yesu yu hai.
And I stand to tell you that Jesus is not in the tomb. Jesus is alive. And if he's alive, power is alive.
Ya kama yu hai, nguvu yu hai, kama yu hai, nguvu yu hai, nguvu yu hai, nguvu, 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 nguvu.
If he's alive, power is alive. Power is alive. Power, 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 power. Hallelujah.
Haleluya.
Let every demon know.
Kila pepo ajue,
Let every witch know that you are not a joke.
kila pepo ijue ya kwamba wewe si mchezo, wewe ni ndugu wa Shadraki, Meshaki na Abednego na DNA,
You are the brother of Shadrach, Meshach, and Abednego. And the DNA, the DNA, the blood, the blood, the blood of Shadrach, Meshach, and Abednego is running, is running, is within me.
damu, damu, damu ya Shadraki, Meshaki na Abednego inakimbia, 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 naihisi, naihisi, kimbia ndani yangu, sitaogopa.
I feel it. It is running. It is running within me. I shall not fear. Hallelujah.
Haleluya.
There is hope.
Kuna tumaini,
There is hope.
kuna tumaini.
That house we shall not close.
Hilo nyumba litafungwa,
That house, it will not be closed.
hilo nyumba litafungwa, halitafungwa, halitafungwa, halitafungwa.
It will not be closed. It will not be closed. It will not be closed. There is hope.
Kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini.
There is hope. There is hope. Jesus is the hope.
Yesu ndio tumaini, Yesu ndio tumaini, Yesu ndio tumaini, Yeshua ndio tumaini, Masia Tumaini.
Jesus is the hope. Jesus is the hope. Yeshua is the hope. HaMashiach is the Elohim is the hope.
Elohim tumaini.
Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Hallelujah. I have come to stir hope.
Nimekuja kuleta tumaini.
Hallelujah.
Hallelujah.
No matter the pain, no matter the suffering, no matter the laughter, there cometh a time, there cometh a time, there cometh a time where you fix your eyes on Jesus.
Haijalishi uchungu, haijalishi mateso, haijalishi, haijalishi. Inakuja wakati, fika wakati namtazamia Yesu, namtazamia Yesu.
You look unto Jesus. So the Bible says, looking on unto Jesus, looking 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 unto Jesus, the author, the author, the author, the author, the author.
Biblia inasema tazamia Yesu, tazamia Yesu, tazamia Yesu, tazamia Yesu, tazamia Yesu, tazamia Yesu. Tazizi, mwanzilishi, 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 mwanzilishi,
Oh my God. Oh, let God be God.
mwanzilishi. Wacha Mungu awe Mungu, wacha Mungu awe Mungu.
Let God be God. It does not matter what has been taken.
Haijalishi yale yamechukuliwa,
It does not matter what you are missing.
haijalishi ile ambayo umekosa, haijalishi ile ambalo haunalo, lile ambalo hauna, analileta.
It does not matter what you don't have. That which you don't have, God is bringing now. God has a lorry.
Mungu ako na lori, Mungu ako na lori, naleta lori, lori ya Mungu, lori ya Mungu.
God has a lorry. I bring a lorry. The lorry of God. The lorry of God. That lorry, there is healing.
Hilo lori, kuna hilo katika hiyo lori kuna nguvu, katika hiyo lori kuna kila kitu.
There's that lorry, there is power. That lorry has everything. Hallelujah.
Amen.
Almighty God.
Mungu mkuu,
Nothing can ever stand before him.
kuna kiwezaye simama mbele yako.
Just before we pray, just before we pray, I want to talk about some people.
Kabla tujaomba, napenda kuongea watu fulani.
Just fix your eyes, we shall pray, we shall pray.
Tazamia, tutaomba tu.
I want to relate a few people.
Nataka kuleta watu,
I want to relate a few people in the Bible so that we understand this thing in a much deeper way.
nataka kuleta mfano ya watu tukapate kuelewa.
That there were people in the Bible.
Kulikuwa watu katika maandiko.
The pastor talked about somebody called Zechariah.
Aje akanena kuhusu Zakaria,
Had a wife that was called Elizabeth. So when the angels visited Elizabeth, Elizabeth said, how can this happen?
itatendeka namna gani?
How can this happen?
Itatendeka na
Mama, sometimes you're asking yourself, how can this happen?
sio, unajiuliza wakati mwingine hili linaweza tendekaje?
My brother, when you look, you walk every other day.
Ukitembea, unatembea
Today umeenda kwa mjengo, hakuna kazi.
kwa mjengo, hamna kazi,
Tuesday kwa mjengo, hakuna kazi.
hakuna kazi.
Wednesday kwa mjengo, hakuna kazi.
Ila kwa mjengo hakuna kazi.
But let me tell you, God is here.
Nakwambia Mungu, Yehova Mungu juu atafungua malango, fungua malango, atatengeneza njia ile ambapo hapana njia, atatengeneza njia ile ambapo hamna njia.
Jehovah God is here. He will open a door. He will open a door. He will make a way where there is no way. He makes a way where there is no way. Jesus Christ is the way maker.
Yesu Kristo yeye anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia.
He's the way maker. He's the way maker. He will make a way. Hallelujah.
Haleluya!
How many?
Tengeneza njia.
Oh, how many?
Yesu atatengeneza njia, atatengeneza njia.
He will make a way. He will make a way. Just lift your hands before God.
Inua tu mkono wako juu mbele ya Mungu.
He will make a way.
Atatengeneza njia, atatengeneza njia, anatengeneza njia, anatengeneza njia katika uchungu, katika uchungu.
He will make a way. God is making a way. God is making a way. In every pain, in every pain, be like Jabez.
Uwe kama Yabesi, kuwa Yabesi, mwambie Mungu, Mungu, sitaki jina hii, sitaki jina hii, watabadilisha jina hii.
Be like Jabez. And you tell God, God, I don't want this name. I don't want this name. May you change this name. I want to be blessed.
Nataka kubarikiwa, naweza nibariki, nataka kuinuliwa, naweza niinua.
You can bless me. I want to be lifted. You can lift me. Oh, Jabez.
Yabesi, oh Yabesi, oh Yabesi, maombi ya Yabesi, maombi ya Yabesi inabadilisha mambo,
Oh, Jabez. Oh, Jabez. The prayer of Jabez. The prayer of Jabez. It turned things around. And it can turn things around for you.
inabadilisha mambo kwako.
Just lift your hands wherever you are.
Tu mkono wako juu pale ulipo.
This afternoon, the Lord put in my hand
Hii Mungu anaweka kitu maishani mwangu.
that I just share with you. There is hope, there is hope.
Itakuwa kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini dada,
Oh, there is hope, my sister. There is hope, church, there is hope.
kuna tumaini.
For the Bible says that in the latter Days, the latter days, the latter days, the glory, the glory, the glory.
Biblia inasema Wakati wa mwisho, wakati wa mwisho, wakati wa mwisho, utukufu wa Mungu, utukufu, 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 utukufu wa Mungu itakuwa mkubwa, wa Mungu itakuwa kubwa, uponyaji wa Mungu itakuwa kubwa, baraka za Mungu kwa nyingi, jina kuu la Yesu Kristo.
Let me say, the glory of God, it shall be greater. The miracle of God, it shall be greater. The healing of God, it shall be greater. The blessings of God, they shall be greater. In the mighty name of Jesus. What a mighty God you are.
Mungu aliyeko mkuu namna gani?
Oh Lord, there is hope.
Oh Mungu, bado kuna tumaini, kuna tumaini.
Yes, there is hope, Jesus. For a tree is cut down.
Hata kama mti umekatwa,
Oh, I don't know why you've been cut down.
mimi sijui nikatwa lini,
I don't know why you've been cut down.
sijui umekatwa sababu gani, sijui sababu gani umekatwa, sijui kwa sababu gani umekatwa.
I don't know why you've been cut down. I don't know why you've been cut down. But I stand before you to tell you there is hope.
Nasimama mbele yako kukuambia kuna tumaini.
That tree
Hilo mti, hilo mti itachipuka tena, itachipuka tena,
will grow again. It will grow again. You will grow.
utachipuka.
That marriage will grow.
Hiyo ndoa itachipuka, hiyo ndoa itachipuka, hiyo ndoa itamea.
That marriage will grow. That marriage will grow. No power, no power will stand against it.
Hakuna nguvu, hakuna nguvu itasimama kinyume naye, itachipuka kwa jina kuu la Yesu Kristo.
I declare in the mighty name of Jesus. There is hope.
Kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, ndiyo, kuna tumaini.
There is hope. Yes, there is hope. Oh, there is hope. Mama, don't cry. There is hope.
Usilie, kuna tumaini.
Even things are not working, there is hope.
Kama mambo hayaendi vizuri, kuna tumaini.
Oh, Jesus is the hope.
Yesu ndio tumaini, Yesu ndio tumaini, Yesu ndio tumaini.
Jesus is the hope. Jesus is the hope. Only Jesus.
Tazamia Yesu, tazamia Yesu, ataleta tumaini, ataleta tumaini, ataleta tumaini.
Only Jesus. He brings hope. He brings hope. He brings hope. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu.
Just stand up on your feet wherever you are.
Inuka tu uliko,
Hallelujah.
simama tu juu pale ulipo.
Oh, Jesus.
Yesu,
For there is nothing that God cannot do.
hakuna lile Mungu asiloweza fanya.
Oh, Elizabeth.
El Shaddai,
Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth.
El Shaddai.
Let me speak to Elizabeth who is there.
Wacha nikanenee mtu aliyeko mahali pale.
Naturally, it was Elizabeth.
Kikawaida,
Naturally, it was Elizabeth.
katika kikawaida alikuwa Elizabeth.
Elizabeth said,
Elizabeth akasema,
is there anything?
je, kuna kitu chochote?
Is there anything that is so hard that God cannot do?
Kuna kitu chochote ambayo ni kigumu Mungu
Oh, you cannot do it, but God can do.
wewe huwezi fanya, lakini Mungu anaweza.
You cannot do it, but Jehovah God.
Wewe huwezi, lakini Mungu anaweza.
Jehovah God can do it.
Mungu analiweza.
I know you have tried, but Jesus, Jesus, He can do it.
Najua umejaribu, lakini Yesu, Yesu anaweza.
I'm talking to you.
Na kunenea wewe, wewe, wewe ndugu, wewe ndugu, wewe dada, wewe unasema nimepoteza tumaini, nimepoteza tumaini, hakuna umbali, bali haina.
You, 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 you. You, my brother. You, my brother. You, my sister. You are saying, I have lost hope. I have lost hope. This thing is not working. This thing is not working. But I come to tell you, there is hope.
Naja kuambia kuna tumaini, na tumaini, na tumaini kwa jina la Yesu.
There is hope. There is hope. In the name of Jesus. Oh yeah. Yeah. Oh my. Jesus.
Yesu,
You are the restorer.
wewe ndio mregeshaji.
Stand up on your feet and lift up your hands before God.
Inua tu mkono wako juu pale ulipo mbele ya Mungu.
In certain times,
Wakati mwingine
they say that some of these battles are not for the faint-hearted. It is not for the weak.
si kwa wanyonge.
The things of God requires sometimes that you may lose your mind.
Mambo ya Mungu yanahitaji wakati mwingine ukajiachilie tu.
When people see you, they think you've lost your mind.
Watu wakiona ya kwamba umepoteza,
Because you know what you want.
Kwa sababu unajua
You know where the problem is.
Unajua mle shida iko.
You, mama, you know where the problem is. I don't know.
Unajua shina la shida.
You know where the shoe is pinching you.
Unajua mle unakofinywa.
Therefore, as we pray today, as we pray today, every problem, every fire, every mountain, every Goliath, every forces of darkness, we have been given power.
Tunapoomba leo hii, tunapoomba leo hii, kila shida, kila moto, kila mlima, kila mzigo, Tumepewa nguvu.
I have been given power.
Tumepewa nguvu.
Jesus is the power.
Yesu ndio nguvu.
Jesus is the power.
Yesu ndio nguvu.
I can release.
Naweza achilia.
I can release the fire.
Naweza achilia moto.
I can release the fire.
Naweza achilia moto.
I can release that fire.
Naweza achilia hiyo moto.
I can release the fire of the Holy Ghost.
Naweza achilia hiyo moto. Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto Roho Mtakatifu.
Everything shall be burned because fire, because of fire of the Holy Ghost.
Kila kitachomeka sababu moto ya moto ya Roho Mtakatifu.
Everything shall burn because of the fire of the Holy Ghost.
Kila kitu kitachomeka sababu ya moto ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Isha. Olushi. Fear you not,
Usiogope
you little children,
nyinyi wana,
for Jesus Christ is in you.
Yesu akiwa ndani yenu.
I don't know why you came today.
Mimi sijui mbona umekuja leo hii.
I want you to hold the hand of the neighbor.
Nataka ukashike mkono wa jirani yako.
Just hold the hand of one person.
Shika tu mkono wa mtu mmoja.
And I want you to carry his burden.
Nataka ukabebe mzigo yake.
I want you to carry his burden.
Nataka ukabebe mzigo yake.
Just petition before God.
Wacha ukamuombee.
Tell him, neighbor,
Mwambie jirani,
this thing I can't do it by my own.
hili siwezi peke yangu.
For the Bible says, whatever, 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 whatever we bind on earth is bound on heaven.
Biblia inasema chochote, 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 chochote tumelifunga duniani, imefungwa.
Tell him, neighbor, I want you to tell God.
Mwambie jirani, nataka umwambie Mungu,
Let God carry.
wacha Mungu alibebe.
Pray now. Pray.
Omba sasa, omba, omba.
Pray. Tell him, this is what I want you to tell God.
Hili ndio nataka ukaambie Mungu.
If it is your marriage, just tell him my marriage.
Kama ni ndoa,
If it is a job, tell him this is what I want you to tell God.
kama ni kazi, mwambie hili ndio mwambie Mungu.
Tell God I want a job before the month of March.
Mwambie Mungu nataka kazi kabla mwezi wa 3.
If it is your marriage, tell God to touch my marriage.
Kama ni ndoa, Mungu aguze ndoa.
In the mighty name of Jesus.
Mwambie Yesu, omba sasa.
Pray now. Let us march to the heavens.
Wacha tukaingie
Let us march to the heavens. We are going up now.
mbingu. Tunaenda sasa.
Let us march up now.
Tukasonge ya juu sasa.
Church, let us go up through prayer.
Tukasonge. Oh, katika maombi.
Let us go up.
Tukasonge juu.
Release prayer now.
Achilie maombi sasa.
Release prayer now.
Achilie maombi sasa.
Release prayer now.
Achilie maombi sasa.
Release prayer.
Achilie maombi.
Release prayer.
Achilie maombi.
Release prayer.
Achilia maombi.
Release prayer.
Achilia maombi.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Lord shall do it.
Hallelujah.
God shall do it.
Yes.
God is obligated to do it.
Mungu anajukumika kutenda.
God is obligated to do it.
Mungu anajukumika kutenda.
Every situation,
Kila hali,
every situation in your life, we petition it before God.
kila hali maishani mwako, ukipata kuomba mbele ya Mungu,
And because God has given the power of attorney,
kwa sababu Mungu ametupatia muhuri na tutaliwekeza, tutaliwekeza, tutalitoa, tutaliondosha kila kazi ya shetani, tutalikataa, tutalikataa kila nguvu ya giza, kataa kila kazi ya adui, kataa kila kazi ya shetani, likatae kila nguvu ya giza, kataa, likataa,
we shall execute. We shall execute. We shall intercept. We shall intercept every works of the devil. Intercept every powers of darkness. Intercept every works of the enemy. Intercept every works of the devil. Intercept every forces of darkness. Intercept. Intercept.
Intercept in the mighty name of Jesus.
Likatae jina kuu la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Oh Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lift up your hand.
Inua tu mkono wako juu.
There are people
Kuna watu
that are carrying pregnancies, not naturally.
wanabeba mimba si kawaida,
They are carrying pregnancies, but when they are just about to deliver,
wanabeba mimba lakini karibu kuzaa, adui anakuja
the enemy comes and the pregnancy is aborted.
na kisha inaavyo.
Today, we want to intercept every pregnancy, every premature
Leo hii tunataka kukataa kila mimba, kila
baby that comes out. When you give birth, the baby is dead.
ukizaa
But now under the realms of the Holy Ghost, in the presence of the Holy Ghost, where exists fire from above, God has given us power and authority that we can intercept.
katika upeo wa Roho, uweponi mwa Roho Mtakatifu, Mungu ametupatia nguvu na mamlaka kukataa.
We can intercept.
Tunaweza kataa, tunaweza kataa kila mpango ya shetani kwa jina kuu la Yesu Kristo.
We can abort every plans of the enemy in the mighty name of Jesus. The Bible says you have been given power.
Biblia inasema pewa nguvu, pewa nguvu.
You have been given power. Power is in your hand.
Nguvu iko mkononi mwako, nguvu katika kinywa chako.
Power is in your tongue. Kataa, kataa, kataa kila kazi ya shetani.
Kataa, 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 kataa kila kazi, kataa kila kazi.
Refuse every works. Refuse every works. Say no.
Sema hapana, sema hapana, sema hapana.
Say no. Say no. It reaches a time in your life,
Inafika wakati maishani mwako
things are not normal.
mambo si kawaida,
And you say enough is enough.
na unasema imetosha na imetosha.
If you want to continue like that, it's okay.
Kama unataka kuendelea hivyo sawa pia,
Hey, but now you can say,
lakini unaweza sema ndugu, nakusikia, nimekusikia, imetosha na imetosha.
brother, I hear you. I hear you. Enough is enough. I have walked and now enough is enough.
Nimetembea na imetosha,
I am tired. I don't want this thing again.
sitaki hili tena.
God must take it away.
Mungu lazima aliondoe, lazima Mungu aliondoe, Mungu akaondoe kila lutu,
God must remove it. God must take away every loot. God must take away every anger.
akaondoe kila hasira,
God must take away everything that is bad.
lazima aondoe kila kitu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
You can never please God
Huwezi mpendeza Mungu
if there is loot.
kama
Loot, loot, loot. You say, no, this one I can't live.
unasema hapana, ili siwezi acha.
God will only bless you.
Mungu atakubariki tu,
God will only come
Mungu atakuja.
when you say you don't want sin anymore.
Sema kwamba hutaki kutenda dhambi tena,
You don't want to be a sinner anymore.
hutaki kuwa mwenye dhambi tena,
You just want to live for God.
unataka kumuishia tu Mungu
And you want to see the glory of God.
na unataka kuona utukufu wa Mungu.
Once again, just lift up your hand before God.
Mara tena inua tu mkono wako tu juu mbele ya Mungu.
Oh,
Yes, Lord.
oh,
Yes, Lord.
oh, the blood of Jesus. Oh,
Yes, Lord.
oh, Jesus.
Yes, Lord.
Innocent blood. Oh, Jesus. Sing that song. Oh, the blood.
Oh.
Lift up your voices and sing unto God. Sing that song like you mean it deep down your heart.
Imba wimbo huo ukimaanisha.
Let him wash you clean.
Of Jesus.
Oh, the blood of Jesus. It will wash you.
Itakuosha,
It will make you so clean and so pure.
kufanyisha msafi msafi.
No matter how sinful you are,
Hata kama wewe mwenye dhambi namna gani, Mungu anakupenda.
God loves you. Oh, Jesus. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi. Sing. Mambo ambayo wanadamu. Everybody stand up on your feet.
Kila mmoja asimame kwa miguu.
Unless you're sick. We are in the presence of the Almighty God.
Haufananishwi,
Oh Lord Jesus. Hallelujah. Just close your eyes wherever you are.
Funga tu macho yako pale ulipo.
In the midst of hopelessness,
Katikati ya kutokuwa na tumaini,
God becomes our hope.
Mungu anasalia tumaini letu.
When everything has come to an end,
Kama kila kitu imefika tamati,
when you've tried with everything you can,
umejaribu kwa uwezo wako wote,
you've knocked every door,
umebisha kila lango,
you've asked every person,
umeomba kila mtu,
there is no answer.
hakuna jibu.
You've gone to everybody.
Umeenda kwa kila mtu,
You've gone to the mountain.
umeenda milimani, umeenda mabondeni, umeenda kwenye hekima, umeenda hata kwa wajinga,
You've gone to the valleys. You've gone to the wise. You've gone to the foolish. You've come to a dead end.
umefika tamati bila.
Jesus is here for you.
Yesu yu hapa kwa sababu yako.
Jesus is looking for you.
Yesu anakutafuta wewe.
Jesus is here because of you.
Yesu yu kwa sababu yako wewe.
You are his, and he loves you.
Wewe ni wake na anakupenda.
There is no pleasure in him seeing you suffer.
Hakuna furaha kuonapo unapoteseka.
He made you that you may flourish.
Alikufanya ili ukanawiri.
He created you that you may be a blessed.
Alikuumba ili uwe baraka.
But the enemy came here.
Adui akaingia.
But Jesus came
Yesu akaja
to take away the enemy.
kuondoa adui.
And that is why I stand together with you
Ndio maana nasimama pamoja nawe
to tell you, my sister, my brother,
kukuambia dadangu, ndugu yangu, kuna tumaini bado.
there is still hope. Do not lose hope.
Usipoteze tumaini.
Even when sometimes you cannot sleep at night.
Hata kama huwezi lala usiku,
Even when sometimes you're walking by the roadside,
hata kama unatembea barabarani,
you don't know where food is going to come from.
hujui chakula itatoka wapi,
You don't know how school fees is going to come.
hujui karo itatoka wapi,
You don't know how rent is going to come.
hujui jinsi itakavyotokea.
They say, try me, try me, try Jesus.
Yesu anasema nijaribu, nijaribu, nijaribu tu Yesu.
Try Jesus. I know him, I know him.
Najua, namjua.
I know him. There are times when I used to walk from Babadogo to Westlands,
Kulikuwa wakati ambao nilikuwa natembea kutoka Babadogo hadi Westlands
just looking for a job on foot.
kutafuta tu kazi, nikitembea.
I go up to Kileleshwa on foot.
Natembea hadi Kileleshwa kwa miguu.
No breakfast in the morning, but I go up to Kileleshwa on foot.
Hakuna kiamsha kinywa asubuhi, natembea miguu.
No lunch, I come back to Babadogo, there is no job.
Hakuna lishe wa mchana, naelekea Babadogo, hakuna kazi.
I closed myself in the room and cry the whole night, cry the whole night.
Najifungia ndani ya nyumba yangu nikilia usiku kucha.
But there was a light, there was light.
Lakini kulikuwa na nuru.
He used to tell me that, my son, do not despair, do not despair.
Alikuwa ananiambia, ndugu, mtoto wangu, usilie.
This thing shall come to an end. It will end, it will end.
Haya yatafika tu mwisho, yatafika tamati.
Do not lose hope, do not lose hope.
Usipoteze tumaini.
Many days I went without food.
Muda mwingi nikaenda bila chakula.
I went to school barefooted for 8 years in primary school.
Kaenda miguu tupu katika shule ya chekechea.
My lunch was only githeri. Oh, Jesus.
Oh.
You.
Wewe,
God can make you.
Mungu anaweza kukutengeneza.
God can make it for you.
Anaweza kukutengenezea.
God can make it better. God can make it.
Anaweza kulifanya liwe nzuri.
The God who did it for me,
Anaweza kukutendea kama alinitendea mimi.
He will do it for you.
Atakutendea wewe pia.
Sister, God can do it. God can do it.
Dada, Mungu atakutendea.
My brother, God can do it.
Ndugu yangu, Mungu atakutendea.
Just let him be. Let him be.
Wacha awe tu Mungu.
Lift up your hands as you pray.
Inua tu mkono wako juu.
Heavenly Father,
Mungu wa mbinguni,
God who does not change.
Mungu asiyebadilika.
The dynamics in which you do things we cannot comprehend.
Jinsi tunavyofanya ama jinsi tunavyofanya hatuelewi.
The way you come and the way you do things we don't understand.
Jinsi tunavyofanya mambo yako hatuelewi.
But God, you never lie.
Mungu, lakini wewe haudanganyi.
One thing I love about you, you're not a liar.
Kimoja nakupenda naye, wewe si mwongo.
One thing I love about you is that you are so faithful.
Nakupenda sababu wewe ni mwaminifu.
You are so merciful and you are so gracious.
Wewe ni wa neema mwingi.
As we stand in your holy presence,
Tunaposimama patakatifu pako,
you've spoken to us that there is still hope. Hope.
umetunenea bado kuna tumaini, tumaini.
There is still hope, Lord God.
Bado kuna tumaini, ewe Mungu.
That even though things are not the same we think,
Hata kama mambo haiendi jinsi tunavyofikiria,
but when we fix our eyes unto thee,
lakini tukikutazamia tu wewe Yesu, utafanya kila kitu iwe sawa sawa.
you shall make things right with us. In the mighty name of Jesus, as our hands are lifted on Lord, facing the heavens, we commit every burden unto you.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mikono yetu inapoinuliwa juu, e Bwana, nakabidhi kila mizigo kwako, naachilia mizigo zetu zote kwako, kila uchungu na kilio yote tunaweka kwako.
We surrender all our burdens unto you, Lord. Every pain and every cry, O Lord, we commit unto thee. And we pray, O King of Glory, that you have a solution to every pain.
Tunaomba e Mungu wa utukufu kwamba uwe jibu kwa kila uchungu, uwe jibu kwa kila maombi, kwa sababu wewe ndio uliyeko mkuu, wewe ndio yule wa jana, leo na hata na milele.
You have an answer to every prayer. For you are the great I am. You are the same yesterday, today, and forevermore. May you touch your sons and daughters.
Kaguze wanao na mabinti wako, ukawaponye Mungu wenye utukufu.
May you heal them, O King of Glory. Heal their hearts.
Ponya mioyo yao, guza mioyo yao, badilishe maisha, badilisha maisha yao, achilia baraka yako Bwana, achilia neema yako kiungu, achilia unganisho ya kiungu, jina kuu la Yesu Kristo.
Touch their hearts. Transform their lives. Transform their lives. Release your blessings, O Lord. Release your divine grace. Release your divine connections. In the mighty name of Jesus. Release connections, O Lord.
Achilia maunganisho, achilia makazi, achilia unganisho, jina kuu la Yesu Kristo.
Release jobs, O dear Lord. Release connections in the mighty name of Jesus. Let there be a testimony, O King of Glory, that yes, Lord, we have seen your hand.
Wacha kuwe na ushuhuda tukufu ya kwamba Bwana umetenda, tumeona mkono wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Receive all the glory and honor.
Pokea utukufu wote Bwana,
Mighty name of Jesus.
jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Take your seats and close your eyes.
Pokeeni tu viti vyenu na mkafunge macho.
Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glory.
Yes, Lord.
Surrender. Jesus Christ,
Yesu Kristo,
the silent visitor.
mgeni wa siri.
Oh God.
Oh, Mungu,
Oh God.
wewe ni Mungu.
Yesu.
Fananishwe na nani Bwana?
Fananishwe.
Fananishwe na nani Yesu?
Yes, Lord.
Guza wana na binti.
Touch.
Pokea sifa na utukufu. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Just appreciate the Lord once again.
Pigie tu Bwana makofi mazuri.
Sometimes it comes so simple
Wakati mwingine inakuwa kwa urahisi tu hivyo
and it bypasses many.
na inapita watu wengi,
It only gets a few.
lakini wachache wanalipokea.
Hallelujah. Maybe it wasn't for all of us,
Labda haikukuwa kwa sisi wote,
but maybe there is just one.
labda ilikuwa tu kwa mtu mmoja tu.
Amen.
Amen.
God is always good.
Mungu ni mwema wakati wote.
Remember in the book of Ezekiel chapter 37, don't read.
Ezekiel 37,
When God spoke to Ezekiel,
Mungu alipomnenea Ezekieli,
he took Ezekiel somewhere
akachukua Ezekieli akampeleka mahali,
and he asked him, what do you see?
akamuuliza, unaona nini?
Dry bones.
Mifupa mikavu.
God asked him,
Mungu akamuuliza,
Sinwa,
sema neno.
do you think these dry bones can come back to flesh?
Je, wadhani haya mifupa mikavu yanaweza rejea uhai?
And he said,
Akasema,
only you, God, know.
ni wewe Mungu pekee ndio wajua.
But God told him,
Mungu akamwambia,
speak to the dry bones.
nenea mifupa mikavu,
Speak to the dry bones.
nenea mifupa mikavu.
And under the authority
Na kwa mamlaka hiyo
and having faith,
na kuwa na imani
knowing
kujua
that God has spoken,
Mungu amenena,
and the inspiration
na ile wazo yake
to speak to the dry bones to become flesh,
kunena kwa mifupa mikavu na iwe nyama,
it will be possible.
itawezekana.
Even you,
Hata wewe labda
maybe there are dry bones in your life.
kuna mifupa mikavu maishani mwako, si haya mifupa, mambo mengine tu yamekauka maishani mwako, yamekauka.
Not these bones. Certain things are dry. So dry. Marriage is dry.
Ndoa imekauka, kazi imekauka,
Job was is dry. Your life is dry.
maisha yako imekauka.
As we begin this week,
Tunapoanza wiki hii,
I want you to begin speaking.
nataka uanze kuongea
Be positive and speak unto those dry bones.
na ukaanze kuongelea mifupa hayo mikavu.
Command.
Kamrishe, amrisha
Command that you dry bone of marriage, I speak life,
wewe mfupa mkavu ndoa, na nena hai,
and you will see what God will do.
na utaona lile Mungu atatenda.
God will begin working.
Mungu ataanza kutenda kazi.
Remember, I said that there is power in what you speak.
Nasema kwamba kuna nguvu kwa lile ambalo unatamka.
And there are some of us here.
Kuna wengi katikati yetu hapa,
We are what we are today because of what we spoke about us.
tuko jinsi tulivyo kwa yale tuliyotamka kutuhusu sisi wenyewe.
From today, turn it.
Kuanzia leo hii, libadilishe, badilisha, badilisha maneno hayo.
Turn it. Turn those words. If you cast yourself, begin to bless yourself.
Kama ulijilaani, anza kujibariki.
If you said bad things about your life, begin to bless yourself now.
Wacha uanze kujibariki.
Hallelujah.
Amen.
You are not born to be the way you are.
Haukuzaliwa kwa jinsi ulivyo.
God wants you to be smiling every day.
Mungu anataka wakati wote uwe na nyuso ya tabasamu.
And that is why we call him God.
Na ndio maana tunamuita Mungu.
That wherever you are,
Popote utakapokuwa,
your heart is beating joy.
moyo wako unapiga piga furaha.
You speak joy.
Unanena tu furaha.
When you come to the house of God, you're full of smile.
Japo katika nyumba ya Mungu kwa umejawa tabasamu.
Hallelujah. You're not supposed to come in the house of God and you're gloomy.
Hallelujah. Ipaswi uje kama umenuna.
Hallelujah.
Amen.
There is hope, my people.
Kuna tumaini, watu wa Mungu.
In Jesus, there is joy, there is hope.
Kwa Yesu kuna tumaini, tena kuna furaha.
Everything that the enemy has cut,
Kila kitu ambacho shetani amekata
when you plant it and pluck it into God,
na tukilileta kwake Mungu,
they'll begin to grow.
yanaanza tena kumea
Slowly by slowly.
pole pole tu kuendelea.
There is something that I've said.
Kuna kitu nimesema
About 20 years ago,
karibu miaka 20 iliyopita,
I was living in a single house in Babadogo.
nilikuwa naishi katika nyumba room moja mle Babadogo.
My door was opposite the toilet.
Nyumba yangu ilikuwa inaangaliana, lango langu lilikuwa linaangaliana na choo, kama mita moja tu na choo pale.
A meter to the toilet. If somebody goes to the toilet, I can hear.
Mtu akienda pale pembeni msalani anamsikiliza.
Just one single room.
Yes.
I wake up in the morning and walk all the way to Kileleshwa.
Nikaamka asubuhi moja nikatembea hadi Kileleshwa.
Unapita town, Peter Westlands, all the way to Kileleshwa.
Hadi Kileleshwa.
There's one day I went to work for somebody.
Kuna siku nilienda kufanyia mtu kazi.
And he told me, when you're finished,
Akaniambia ukimaliza nipigie simu,
call me, I will come back and pay you.
nitakuja kisha nikulipe.
Remember, I had walked all the way.
Nimetembea kuenda, nilipomaliza nikampigia simu.
So when I finished, I called him. He told me that since we are still busy,
Akaniambia bado tumeshikika, wacha urudi tu nyumbani, nitakulipa siku ya kesho.
just go back home. I'll pay you tomorrow. My whole world just
Yani niliona ni kama tu dunia yani imefungika kwangu.
I walked from his home,
Nitembea kutoka nyumbani mwake, nikaenda kwa stage kituo, nikaketi,
went to stage. I sat, tears rolling down, tears rolling down.
machozi yakinidondoka, machozi yakinidondoka tu.
The first person I remembered
Mtu wa kwanza kumkumbuka ni mama yangu.
was my mother. I told my mom, for how long will I suffer like this?
Nikamwambia mama yangu, nitateseka kwa muda gani?
And I was crying.
Na nilikuwa nikilia.
My mother could feel the son crying.
Mama angehisi mwanawe akilia.
My mom told me, son, don't cry.
Mama yangu akaniambia, usilie mwanangu,
God will see you through.
Mungu atakupitisha.
Hallelujah.
Amen.
I picked up myself,
Nikajiinua,
walked all the way back to Babadogo.
nikapiga mguu tena hadi Babadogo.
I was reaching Babadogo around 11 at night.
Fika Babadogo karibu saa 5 usiku.
Tired, exhausted.
Nimechoka chakari.
I didn't have food.
Sikuwa na chakula, nilikuwa nihisi njaa hivyo.
I slept hungry. Tomorrow again, another trip to Westlands
Kesho tena kuregea Westlands mguu
for months.
kwa miezi 4.
One day, one day, one day,
Siku moja, siku moja tu, siku moja,
a God who connects people
Mungu ambaye anaunganisha watu
in his divine ways that you can't tell
na unganisho wake wa kineema tu,
connected me.
akanitembelea
And I got a small job
na nikapata kazi ndogo
near Aga Khan.
karibu na Aga Khan.
I used to bypass Aga Khan Hospital.
Kwa tunapita hiyo hospitali ya Aga Khan,
I admired working there.
nilikuwa natamani sana kufanya kazi pale Aga Khan,
And I became crazy.
na nikawa kama kichaa hivi niseme.
And I said, God,
Nikasema, Mungu,
I want to work here.
nataka nifanye kazi hapa,
Like a joke, I want to work here.
nataka kufanya kazi hapa, hapa ndio nataka nifanye kazi.
This is where I want to work. Hallelujah.
Amen.
Do you know what happened?
Wajua nini ilitendeka?
4 months later,
Miezi 4 ilipita,
I got a small job as a clerk at Aga Khan.
nikapata kazi tena ndogo tu hapo Aga Khan.
Hallelujah.
Amen.
The power in what you speak.
Nguvu kwa matamshi yako.
Hallelujah.
Amen.
I was only earning 6,000 shillings.
Wakati ule nilikuwa napewa mshahara wa 6,000 tu.
Hallelujah.
Amen.
The devil didn't still give up.
Sikukata roho.
The person I was working under didn't like me.
Yule ambaye nilikuwa namfanyia hakunipenda.
People loved me.
Watu walinipenda,
Fellow workers loved my work.
ndio watu walikuwa wanapenda kazi yangu.
The manager didn't like me.
Lakini manager mwenyewe hakuwa ananipenda.
Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Who is God?
Mungu naye ni nani?
Let me tell you.
Acha niwaambie,
Kuamilia Mungu. Kuamilia Mungu. Kwa machungu, kwa mabaya.
Shikilia Mungu. Hallelujah.
Amen.
Even when there is nothing,
Hata mle ambapo hapana chochote, hata kama hauna,
even when you don't have, even when you are sleeping hungry,
hata kama unalala njaa,
even when there is no job,
hata kama hakuna kazi,
tell God, I know you will come.
ambia Mungu tunajua utakuja.
And believe God will come.
Naamini Mungu atakuja.
When you tell God, God, I know you will come,
Ukimwambia Mungu najua utakuja, na uamini ya kwamba atakuja, Mungu atakuja.
and you believe God will come, God will come. Hallelujah.
Amen.
For a few months later,
Miezi kadhaa ilipopita,
he worked things out and I was sent away.
akafanya tu mambo yake, kisha nikatumwa kutoka pale.
Remember, when I got to Aga Khan, I joined the ministry.
Nilipoingia Aga Khan nikajiunga na huduma.
I was a pastor somewhere else, so I came to the ministry.
Nilikuwa mchungaji mahali, nikaingia katika huduma.
And I didn't want to move to the pulpit.
Na sikuwa nataka kwenda ama kuingia madhabahuni.
So I was sitting at the door
Nilikuwa naketi kule mlangoni pembeni, kule kanisa la Lakisama, kule pembeni kwa mlango.
in Lakisama Church. I was sitting right at the door. That is where I was comfortable.
Pale ndio nilikuwa nimetosheka nayo.
4 Sundays later,
Jumapili manne kupita,
the man of God ordered somebody to come and look for me.
mtumishi wa Mungu akatuma mtu aje akaniite.
I was so scared.
Nilishtuliwa.
I had not ministered for 6 months.
Miezi 6 bado sijahudumu.
And he told me, young man,
Akaniambia, kijana mdogo,
there is a gift in you. There's a gift in you.
kuna karama ndani yako
You are a translator.
ya utafsiri.
Today you are going to translate for me.
Leo hii utanitafsiria.
I told the man of God, I don't think so.
Nikamwambia sidhani hivyo.
And he told me, hold my hand.
Akaniambia shika mkono wangu.
We prayed together.
Tukaomba pamoja.
I started translating.
Nikaanza kutafsiri pale.
And I've been translating for the last 14 years until today.
Nishatafsiri kwa miaka karibu 14 mpaka sasa.
Hallelujah. When I joined the ministry,
Nilipoingia katika huduma, miezi 3 ilipopita,
3 months down the line, kazi Aga Khan ikaisha. Kazi Aga Khan ilisha. And the man of God told me,
mtumishi wa Mungu akamwambia baada ya kazi kuisha ya Aga Khan,
we are going to the mountain.
tunaenda mlimani wiki 2.
2 things. Tell God,
Ambia Mungu.
kama ni kazi akupe kazi. Na kama ni kumtumikia atengeneze njia ambayo atakutengenezea njia. Then we went for fasting
Tukaenda katika maombi ya kufunga kule mlimani.
at the mountains. When we came back, that Friday night we had a kesha in church.
Tuliporudi hiyo Ijumaa kulikuwa na mkesha kanisani.
There was this boy, Sammy Matimi, who was crazy.
Kulikuwa na huyu kijana anaitwa Sami Matibe, alikuwa kichaa, mwenda wazimu.
How many remember that kesha? Yeah. We arrived in church, I think around 1, 2 there.
Tulifika karibu saa 7 hivi.
And that boy was delivered.
Alikombolewa.
2 weeks later,
Wiki 2 kufuatia,
jameni, Mungu ni nani? I got another job.
akapata kazi nyingine.
Hallelujah. Hallelujah. Why am I saying this?
Sababu gani nasema hivyo?
In the moment when you feel that nothing is working,
Wakati unahisi ya kwamba hakuna chochote kinafanyika,
that is when God comes.
kumbe hapo ndipo Mungu anakuja.
In the moment you feel like you're all alone,
Unadhani ya kwamba uko peke yako,
everything is lost.
yaani kila kitu imepotea.
That is when God wants to prove to you that He's God.
Hapo ndipo Mungu anataka kukudhihirishia kwamba ni Mungu.
Only that time. So if you are seated here
Kama umeketi hapa,
and you've reached a point where you feel like giving up,
umefika mahali ni kana kwamba unataka kukata tamaa,
you've reached your end.
umefika mwisho,
You are not the first and you are not the last.
wewe si wa kwanza, pia si wa mwisho.
We were there
Tulikuwa pale
and God has made us to be.
na Mungu bado ametusaidia.
Hallelujah.
Amen.
Don't give up.
Usikate tamaa,
Even if things are not working.
hata kama mambo haiendelei.
Mama, don't give up.
Mama, usikate tamaa,
Hata kama ni mboga wiki mzima. Don't give up.
usikate tamaa.
My brother, hold on.
Ndugu yangu, shikilia tu, we shikilia.
Just hold on. Tell Jesus, I will hang there.
Ambia Yesu, nitaning'inia hapo,
I know you will make it for me.
najua utanifanyia nikiwa hapo.
And for sure, I stand as a testimony.
Na kwa hakika nasimama kama shuhuda.
I have gone through hell and back.
Nimepitia mengi majuto na mateso, na nimeona mabaya mno,
I've seen the worst. And God has made me to be here.
na Mungu amenifanya hadi nisimamapo.
When my son was joining the university,
Kwa nikijiunga na chuo kikuu,
I have a son at Kenyatta University.
kuna mwana Kenyatta University
He's doing his second year.
anafanya mwaka wake wa pili.
But that time I was sickling.
Alikuwa ni mgonjwa mgonjwa,
He was telling me, "Dad, you've been sick lately.
amekuwa akiwa mgonjwa mgonjwa,
How is it going to happen?"
itakuwa namna gani?
The God who opens doors, He did it for me.
Yes. Mungu akanitendea.
Hallelujah.
Amen.
I'm just encouraging you.
Yaani nakutia tu moyo, nainua imani yako
I'm lifting your faith to know that even you, God can do it for me.
kujua ukapata kujua kwamba Mungu nawe pia atakutendea.
The same God I serve is the same God you serve.
Mungu nayemtumikia ndo yule yule unamtumikia.
The same God I go down on my knees is the same God you do.
Mungu ambaye nampigia magoti ni vile vile wewe pia unapiga magoti.
Hallelujah. But always wait upon God.
Lakini wakati wote huwa ukimngojea tu Mungu,
Don't be in a hurry.
usiwe na haraka, mngojee tu Mungu.
Just wait upon God. God's time is always the best time.
Wakati wa Mungu ndio wafaa, na Mungu atakutendea.
And God will do it for you. Pigia Bwana Yesu makofi.
Haleluya.
Hallelujah. We've come to the end of the service.
Tumefika tamati wa ibada yetu.
I thank you so much for giving me your listening ear.
Nashukuru kwa pamoja nami niwepo nanyi hapa.
I love you with all my heart
Nawapenda na moyo wangu wote,
and always being patient
na wakati wote kuwa na subra,
to listen.
sikiliza.